Sasa akaulizwa watoto wako wapi? Akasema yeye hajui watoto wako wapi, ati niulize bwana yangu. Bwana yangu kuulizwa anasema niulize mama. Sasa akaambiwa unajua kenye mtafanya sasa, nitawaweka ndani. Nitawaweka ndani na nitawafunga kama hamtasema watoto wako wapi. He, mama alifika mahali akaona OCS hana mchezo. Ndio akaanza kusema hata nimekumbuka. Sasa hiyo imefika, unaona sasa vile sasa wameambiwa watafunguliwa kesi. Sasa ni ile nienda nitafute picha za watoto nikuje ndio watoto waanze kutafuta na nini na picha. Mama akasema hata nimekumbuka kuna mahali watoto kwa ofisi watoto walipelekwa, kuna karatasi niliandikiwa na kijana alikuwa hapo. Akaulizwa, mama, na umetuzungusha hiyo yote ukijua watoto wako wapi? Huyu ni msichana wako kweli kuzaa na unafanyia watoto wake hivyo? Aya, akasema watoto sijui walipelekwa children's home. Sasa akaitishwa hiyo karatasi. Hiyo karatasi lazima iende majina iwekwe kwa system ndio watoto ndio waangaliwe wako children's home gani. Wakaenda wakaandika majina, ikatoka ya watoto wangu na ikasemekana watoto wako children's fulani. Sasa nikaambiwa huko siwezi enda, lazima tuende na huyu kijana mwenye aliandika hiyo nini, aliwachukua akaweka kwa system, tuende na yeye. Sasa nikapanga safari ya the following day ndio niende nifanye nini, nione watoto. Sasa kwenda kuona watoto wangu nikasema acha, kwa sababu ni ile ni children's home tunaenda, wacha kwanza tusimame tufanye shopping at least kwa sababu ya wale watoto wako huko, ndio tufanye nini, niende nione watoto wangu. Si tukafanya shopping tukaenda kwa hiyo children's home. Kwenda kwa ile children's home, pole, kuna mahali nimeruka. Huyu kijana wangu alikuwa mkubwa. Nimekumbuka alikuwa mkubwa kwa sababu nikimwacha I think alikuwa class 6. Yeah, alikuwa class 6. Kwa sababu nikienda children's home kumchukua ndio ilikuwa ako class 7, ako class 8. Ako class 8 ndio anakaribia kufanya nini? Kufanya mtihani wa class 8. Sasa mimi tukaenda kwenda tukakuta yule pastor, huyo mwenye hiyo children's home alikuwa ni pastor, ni madam. Akaniambia, wewe ndio mama hao watoto? Nikamwambia eh. Unajua watoto walipatikana wapi? Nikamwambia sijui, kwa sababu mimi sikuwa karibu na wao na nilikuwa nimewaachia baba yao, tena nikasikia wametoka kwa baba yao wameenda wapi? Kwa shosho yao. Sasa akaniambia hawa watoto waliokotwa kwa barabara na wakaletwa huku na mama fulani, na kwa sababu hawa watoto huwezi watoa mikononi mwangu hivyo tu, lazima muende kotini, mwende mkaape, uende ukaape ya kwamba hutawahi acha hawa watoto, ndio nikuachilie uchukue hawa watoto. Mwangi, sisi tukaenda, lazima tuende kule kwa children's home kule kwa ofisi.
Mkiwa na nani?
Sasa si baba yao aliitwa ndio aseme kwa nini aliachilia watoto, na ndio sasa tuchukuane na yeye twende kotini, ndio niende ni sasa niape sitawahi achilia hawa watoto, yani sitawahi waacha tena, na ndio ni
Sasa turudi hapa. Wakati watoto wako walikuona, hiyo picha ilikuwaje?
We Mwangi, Mwangi,
Wewe umeona watoto wako for the first time after kuzungushwa na mamako na bwanako, pia watoto wako ndio hawa wamekuona.
haikuwa rahisi. Sasa wakati tulionana na wale watoto, kitu ya kwanza, kwa sababu huyu mtoto wangu mkubwa alikuwa na bado ni mkubwa, so alikuwa anaelewa kila kitu. Mimi tulikuja tukahagiana na yule mtoto, alafu sasa huyu mwingine alikuwa amenisahau kidogo. Lakini Mwangi, kitu yenye nakwambia, yani kitu yenye iliniuma ni wakati nilionana hao watoto na tukaongea na huyu mtoto mkubwa na akanielezea kila kitu vile ili happen na vile aliachishwa shule na akaambiwa atakuwa analea mtoto, na wakati alikataa kulea huyo mtoto jua yeye anataka kuenda shule, hataki kulea mtoto, ndo alifukuzwa. Huyo mtoto wangu mdogo Mwangi, ungemwangalia kwanza, hata huyo madam aliniambia hata saa hii unaona huyu mtoto Mwangi, ungeangalia mtoto wangu mgongo vile alikuwa anakaa, mtoto amechapwa, alama zimejaa kwa mgongo. Mimi nilimpata na alama za black. Mama yangu alikuwa anachapa yule mtoto. Unajua kwa nini? Ati kwa sababu mtoto anasukwa kitanda. Mtoto amechapwa. Sasa wakati niliona wale watoto, mimi Mwangi ni kulia tu, nililia juu, hata singeweza kusema nini. Na ile kitu kwanza nilifurahi, nishukuru Mungu kwa sababu nimepata watoto wangu wako wazima.
Captain America: Brave New World is now streaming on Disney Plus.
I'm going in. Wait for it. You want me? Come and get me!
Captain America: Brave New World, now streaming on Disney Plus.
So mama yangu amekuwa peke yake. Sasa mimi tumerudi, kabla sijaenda kuchukua watoto, tulirudi tukarudisha uhusiano na mama yangu. Unajua tu mama ni mama.
Yeah.
Nikarudisha uhusiano wangu mimi na yeye. Na nikawa sasa hiyo siku tukitoka kule kwa ofisi, nilipitia sokoni kwa mama yangu. Kupitia sokoni na tukaongea na yeye vizuri, na sasa nilikuwa naenda kumuuliza mawaidha. Kijana akifika nikutairi kama kuna kitu mzazi anapelekeangwa. Akaniambia hapana, mzazi hakuna kitu anapeangwa. Nitaenda kuona ndugu yangu anko ya mtoto, lakini kama anaweza taka anaweza mnunulia ka sukari ya mia ngapi?
Uncles.
300. Nikamwambia basi hakuna shida. Na hiyo siku akaninunulia jumper, nakumbuka kuna jumper alininunulia na akanifungia mboga za kienyeji.
Hey, mamako.
Na mimi mama yangu na mimi tukaachana. So si nilio tumetoka kule kwa ofisi, so kesho ndio nafaa kwenda kuchukua ule mtoto mdogo.
Ehe.
Mimi kufika kwa nyumba mahali nilikuwa nimekomboa Mwangi, nilienda tu nikarusha simu hapo kwa mattress yenye nilikuwa nimeangusha chini, na nikaenda kwa msichana rafiki yangu alikuwa jirani. Nikaenda huko tukaanza kupiga story. Nikamwambia kwa sababu nilikuwa natumia stove. Nikamwambia wacha niingie kwa nyumba nichukue kibuyu ya mafuta, niendee mafuta ndio nikuje nichemshe maji. Akaniambia ni sawa. So mimi kuingia kwa nyumba nilichukua simu na shilingi 500 nilikuwa nayo, na nikachukua hii shuka ya Masai nikajirushia hivi na kibuyu. Kuangalia simu nikapata missed call, 32 missed call. Ya kwanza yenye nilijua ni ya brother yangu. Sasa hizi zingine sikujua ni za kina nani, lakini naona simu iko na missed call mingi sana. So nikapigia brother yangu nikamuuliza, "Hey, nimepata missed call yako, kwani kuna shida gani?" Akaniambia, "Hebu acha kuniuliza, kuja hapa kwa hospitali haraka, hospitali ya Ngong. Na usipande matatu, kuja na pikipiki ukuje direct kwa hospitali." Hey, mimi siku nikashindwa, brother yangu ananipigia simu na ni yako kwa hospitali kwa sababu yeye anakuanga na ugonjwa ya kuanguka. So mimi nikachukua pikipiki na nikachukua kibuyu nikaenda nikaiacha kwa petroli. Mimi venye tu nilijirushia kikoi na 500 yangu nikafanya nini, nikachukua pikipiki mpaka kwa hospitali. Mimi kufika kwa hospitali Mwangi nikakuta kumejaa watu wa soko hivi. Nikaambia huyu mtu, shika pesa, utoe pesa yako unipee change. Akaniambia hana change. Nikamwambia kwa sababu naona pale chini kwa mlango wa hospitali kuna mama wa soko, twende tukaombe nini change. Akaniambia ni sawa. Mwangi kufika pale naona watu wote wananiangalia, kila mtu ananiangalia. Nikashindwa ni nini. Nikauliza Ben yako wapi? Brother yangu anaitwa Ben. Na hapo ameingia ameenda kuchukua sijui barua. Mimi kidogo kuna huyu sister yangu sasa, huyu mwenye alizaliwa Ngong. Akatoka akachomoka kwa room nyingine iko hapo. Akaniangalia hivi akiwa amefura macho sana. Akaniambia mamu amekufa. Mwangi tulikuwa na mama yangu, hakuwa mahali, hakuniambia ni mgonjwa mahali. Tulikuwa na yeye, alikuwa kazi, na mimi nikaondoka nikamwacha nikaenda. Lakini narudi kupigiwa simu kwenda kwanza, wakati sasa niliambiwa unataka kumuona, kuingia tu kwa nini room yenye alikuwa amelalishwa. Amelala, yani amelala, ametoa meno nje. Akaenda hivyo. Hiyo ilikuwa ni 2016 mwezi wa 10.
Mlifanya postmortem?
Hatukufanya.
Nini ilimuua?
Hatukujua. Hatukujua nini ilimuua kwa sababu watu wa soko walikuwa wanasema alianguka tu. Mimi hakuwahi niambia ako na pressure mahali. Ikakuwa ndo hivyo. Mama yangu ameacha watoto. Unaona niko na watoto wangu na mimi ndio mkubwa kwetu. Ameniachia watoto. Kwa sababu kwa hiyo nyumba alipata watoto wangapi? Kuna watoto wengi. So hao watoto wote ni mimi nimeachiwa na brother yangu. Sasa huyo brother yangu ni kama ni yeye mkubwa sasa. Lakini kumbuke ni wa nne kutoka kwangu. Lakini ni kama ni yeye mkubwa. So ni yeye tunasaidiana na yeye. Mama yangu ameacha mtoto, ameacha watoto wenye wako shule, hata wengine wako wadogo kuliko mtoto wangu, na ni sisi tunafaa kuwashughulikia. So mimi ikafika 20, wakati sasa nilizika mama yangu 2016 mwezi wa 10. Unaona sasa nilikwambia nilifichiangwa passport.
Yeah.
Yule broker alichukuanga passport yangu akinidanganya nisirudi Saudi Arabia, na ukumbuke nilikuwa nimelipiwa tiketi ya kurudi, lakini sikurudi. Akanidanganya nitakupeleka kazi Dubai, Dubai kuna kazi mzuri sana, utalipwa vizuri. Haya, nikasema sawa. Miaka ngapi? 4 nikakaa Kenya. Unaona 2018 ndo nili passport yangu ilipatikana.
Yaani mbona alihold passport yako huyo agent?
Mi sijui, sikujua.
Na kwani agent unampatia passport aje na usharudi Kenya?
Mi nilikuwa okay, unaona huyu mama sijui aliniconfuse aje. Alafu kumbuke ile passport nilikuwa nimechukuliwa na agent. Passport nilikuja nayo, unasikia nilikuwa nimelipiwa tiketi ya kukuja na kurudi.
Na kurudi. Yes.
Sasa nikakuja nikaambia huyu, kwa sababu huyu mama nilimjulisha nimekuja kwa sababu ya juu hata yeye nilikuwa nampigia nikimwambia hebu jaribu kupigia mama yangu ujue watoto wako wapi. So alijua nimerudi Kenya. Akaniambia, Jane, ukimaliza shughuli za watoto ukuje, usishinde ukirudi Saudi. Tutafute kazi Dubai kwa sababu Dubai wako na mshahara mzuri.
Ukampatia passport.
So akaniambia ukuje na passport alafu upigwe ka passport kamoja. So mimi nikaenda nikamwachia document. Mimi nikakuja kufanya nini? Shughuli zangu. Nakwambia kuanzia hapo sikuwahi pata passport yangu, miaka 4 ikaisha. Mwangi, passport yangu ilipatikana 29 2018 mwezi wa 7.
Boss hakuwa anakupigia?
Bosi alinipigia akachoka. Alinipigia akachoka. Hata nakumbuka kuna time alinitumianga pesa 500. Juu sasa alinipigia nikamwambia mimi sijui dokumenti zangu, mimi nilimwambia nikamwambia sijui dokumenti zangu zilienda wapi, na kwa ile shughuli nilikuwa nayo ya kushughulikia watoto na nini na nini, walinipigia wakachoka. So mimi ikawa ndo hivyo, tukakaa, maisha tena ikakuwa ngumu. Juu kumbuke sikuwa na pesa ya maana nilikuja nayo, na ndio hii nimelipa nyumba nini shughuli, nikakuja ni kwanza wakati nilirudi nyumbani sasa kwa mama yangu, nilikupata mama yangu, unaona nyumba yetu ilikuwa ya room tatu, ni ambao ni ya room tatu, so ni si room kubwa, ni tudogo. Nikapata room ya mama yangu alikuwa analala, ametoka ameachia brother yangu, yeye ameenda kujiskuza hapo jikoni. Unajua nyumba za Gishagi zikijengwa zinavutangwa jikoni hapa, so amechukua kitanda yake amepeleka wapi? So ile pesa nilikuwa nayo Mwangi, nilichukua nikapanua ile nyumba.
Kitchen.
Unaona, sitting at least ile room ikuwe kubwa kidogo na sitting ikuwe kubwa kidogo. Alafu hii hapa nje nikaambia brother yangu juu kuna mabati alikuwa ametafuta, nikamwambia fanya hivi, simamisha kanyumba ka room moja hapa, yaani kanyumba kadogo kama ka cube. Unaona, hatukuwa na shida, mimi watoto wetu hatujai kuwa na shida.
Hamkuwa na shida na watoto wenu? Okay. Okay.
Nikamsaidia tukatafuta mabati na yeye akawa kuna ile alikuwa ametafuta, nikamwambia sasa wewe fanya hivi, ondokea mama. Mama sasa atoke jikoni arudi wapi? Kwa nyumba yake. Sina pesa. Yule mwanaume aliniachanisha sasa. Kwanza hata wakati mama yangu alifariki aliniambia siwahi rudiana na huyo mwanaume. So mimi naona sasa ikakuwa ndio hivyo, tumeachana hivyo. Venye tu tulitoka pale kwa ofisi ndio tuliachania hapo. Maisha ikakuwa ngumu Mwangi. Mimi nikawa sasa nikaenda nikafungua ka kibanda. Kibanda ilikuwa kubwa wewe. Kuenda kufungua ile kibanda Mwangi, hey, mimi sijui ni shida gani nilikuanga nayo. Mwangi naenda nafungua kibanda na amka saa 9 naenda Muthurwa kununua vitu na marikiti na huko. Nakuja nikienda nikiweka zile vitu kwa ile sasa ile kibanda ilikuwa alafu ilikuwa kubwa, alafu hapa chini iko na ka store. So nikinunua vitu zangu ama nikifunga kazi yangu naingiza vitu wapi? Mwangi, the following day nikikuja vitu zangu, unaona hizi snail, ninoho zinaitwa aje?
Yeah, hivyo tu snail.
Snail. Nikikuja zimejaa zinamwagika hivi hivi, yani zinatoka juu zinamwagika. Vitu zangu zimeharibiwa, natupa hizo vitu zote. Ikafika mahali Mwangi nikaenda nikakopa. Sasa nimeshughulikia mtoto kidogo kidogo. Bahati mzuri kuna mzee alikuwa tuseme tu ni kama rafiki, alinisaidia kuingiza mtoto wangu shule form 1, kwa sababu huyu mtoto wangu sikuwa na any, nilikuwa nishamaliza pesa yote sasa, lakini sikuwa na pesa ya school fees, sikuwa na pesa ya uniform, sikuwa. Nakumbuka tulikuwa tunatoka ushirika na mtoto wangu, mtoto wangu ameokoka. So tulikuwa tunatoka ushirika, ilikuwa ni jioni. Tukienda nyumbani nilisikia nimepigiwa simu. Kupigiwa simu akaniambia kesho ni usijali, nitakushughulikia uweze kuingiza mtoto nini. Huyu alikuwa kama family friend. Uweze kuingiza mtoto kwa shule. Na juu siku kuja mazishi ya mama yako nitajua vile nitakushughulikia. Sasa mimi siku the following day nikaamka nikaenda nyumbani kwetu. Nikaenda nikafungua mlango, hakukuwa na mtu. Hao watoto sijui walikuwa wapi. Nikakaa chini hapo sitting. Nikiwa nimekaa hapo nikasikia simu imelia. Nikuangalia akaniambia nikakuta ni missed call yake, nikampigia, akaniambia umeangalia message? Akaniambia, nikamwambia sijaangalia. Akaniambia hebu angalia nimekutumia Kitu. Mwangi, kwenda kuangalia ile simu nilipata amenitumia 20,000.
Nani huyo?
Huyo mzee sitaki kumtaja hapa.
Okay.
Alinitumia 20,000. Akaniambia enda uingize mtoto shule. Na hiyo nimekutumia pamoja na kukwambia pole kwa sababu ya kifo cha mama yako, kwa sababu mimi sikujua, sikukuja mazishi ya mama yako. So akaniambia enda tufanye nini, ingiza mtoto shule. So mimi Mwangi nikapata pesa ya kuingiza mtoto shule, nikamlipia kila kitu na mtoto wangu akawa ako sawa, nilimpeleka day na akaanza shule. So mimi nikaanza hii maisha ni kuendelea na maisha ya kung'ang'ana na hii kibanda, kung'ang'ana, kung'ang'ana, sina pesa. Sasa wakati mama yangu alifariki, nilichukua ile kibanda ya soko, ile yenye alikuwa anatumia, ni mimi nilichukua. Sasa hiyo kibanda nikahama sasa hapa, nikaenda kwa hiyo soko sasa. Nikaanza kuendelea, kuendelea. Wapi? Mwangi, nikijaribu kuuza nakuta vitu zote zinaharibika. Nilikuwa naendanga kwa maombi sana. Although nasikianga watu wakisema kwa maombi sijui nini, lakini mimi nilikuwa naamini kama kuna kitu naamini ni maombi, Mwangi, mpaka saa hii. Mimi naamini maombi. Although saa hii siamini ya kuombewa, naamini kujiombea mimi mwenyewe. Although saa hii siamini maombi ya kuombewa, ati lazima uende uombewe. Hiyo wakati nilikuwa naamini lazima utafute mtumishi wa Mungu akuombee, sijui akwambie kuna hao manabii, akwambie ni nini kinaenda. So wakati huu nikienda, kuna mama nilikuwa naendanga maombi sana kwake. Nimezunguka, nilikuwa nazunguka kwa wengi, lakini huyo nikaenda kwake siku moja. Akaniambia nimerushiwa roho ya shida. Roho ya kuteseka. Akaniambia unaona vitu kama hizo snail. Snail inamaanishanga roho ya kujivuta, yani huwezi enda mbele, unakanyanga mbele kidogo unarudi step mbili nyuma. Sasa tukawa tunaomba naye, tukawa tunaomba naye, lakini hakuna kitu. Mwangi, ikafika mahali nimeshindwa mpaka kulipa ile nyumba, nilikuwa nalipa 5000. Nimeshindwa kulipa. Maroni niko nazo Mwangi, nimekuwa na maroni mpaka inafika mahali mimi nitakuja kuchotwa. Watoto wangu wakienda kwa shule Mwangi walikuwa wananifungia nje na kufuri. Juu sasa sijui niende wapi, bora nikae kwa nyumba. Juu hata nikienda wapi nitapatikana. So watoto wangu wakienda shule wananifungia kwa nyumba, wanakuja kunifungulia jioni.